Tumuone Mungu. Bwana asifiwe sana. Ole wangu, ole wako watu wakati Bwana anaponena. Praise the name of the living God. Na tunajifanya mioyo migumu na tunakuwa na sababu. Ole wetu siku yaja. Kanisa la Bwana nawaambia, ole wetu siku yaja. Tutaulizwa vizuri siku mbele za Bwana. Nilipowaita kama kanisa, nikawakusanya, mlikuja mkusanywe, hamkuja. Jiulize na mimi nijiulize. Bwana asifiwe sana. Na tukitaka tumuone Mungu na tupanuke, lazima tuinue kiwango. Lazima tutoke katika hiyo level ya mazoea ya ukawaida na tuchukulie vitu vya Mungu serious na tukuwe na utofauti na tutamuona Jehova. Praise the name of the living God. Kwani kule kwingine wanamwabudu Mungu yupi? Yeye anaitwa wa jana, leo na hata milele. Vile anatenda kule atatenda na hapa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Unless tuinue kiwango. Ana akaamua kufanya maamuzi akae peke yake. Akasema ninaenda Shilo. Wakienda kula moyo wake alikuwa anamimina kwa Bwana. Sijui wewe unafanya nini na mimi ninafanya nini. Mungu akiwa mbinguni anaangalia, anaona nini. Bwana asifiwe sana. Ananiona nimejaa maneno ya watu. Ananiangalia anaona nimejaa kuongea watu. Ameniangalia anaona nimejaa kawaida. Nilikuwa namuuliza Mungu, nasema nini ukiniambia huu ujumbe? Niliomba sana ndani nilia sana. Namuuliza, what is the meaning of this? Mungu alikuwa ananiambia kwamba waambie watu wainue kiwango. Wamezoea watoke katika ukawaida. Ninataka kufanya jambo jipya. Mungu afanye jambo jipya kama umetaka, uko pale pale. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu ni mwema. Praise the name. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tuinue kiwango kama wateule. Uinue kiwango kama mtu binafsi ili uweze kumuona Bwana. Bwana asifiwe sana. Numbers chapter 13 verse 1 and 3. Hesabu mlango wa 13, Numbers chapter 13 verse 1 and 3.
Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu
akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani
ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani
niwapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja